Yes, bwana mambo vipi? Wananiita Patrick Baisa, The Babylon Busy, Starboy Wiz, balozi wa mtaa. Bwana leo tumekuja maeneo ya Chunya mjini hapa kwa ajili ya kuja kuona wakipima uzito wa wapambanaji ambao wanapambana kesho kwenye boxing. Bwana mimi niko na kameramani wangu wanamuita Last Sina. Tutakuwepo hapa kuhakikisha kwamba kila kitu tunakuletea kwenye ABT Media. Cha msingi ni kwamba kaa hapo hapo. Usisahau kucomment, kulike lakini pia kusubscribe. Cha msingi ni kwamba tutaongea na mabondia mbalimbali, tutaongea na mapromota, tutaongea na waandaaji kuweza kujua tu nini ambacho wametuandalia sisi wakazi wa Chunya. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba usiondoke, kaa kitaalamu, kaa kijanja. Wananiita Patrick Baisa, The Babylon Busy. Ciao. Bwana Sofia, mambo vipi?
Kama kawaida.
Inakuwaje?
Fresh.
Bwana unajua nyie ndo main na nyie ndo wahusika wakuu mliotufanya sisi tukutane hapa. Una nini cha kuambia watu wa Chunya?
Ni bwana, sina cha kuambia zaidi tu ya kuwashauri wajitokeze kwa wingi ukumbi wa Oman City waone burudani.
Au sio?
Mimi sio muongeaji sana, ila lingi ndo litaongea.
Okay. Lakini una nini cha kumwambia pia mpinzani wako ambaye unaenda kupambana naye siku ya kesho?
Ah, jipange.
Raundi ngapi atoboi?
Siwezi kusema ni raundi ngapi kwa sababu kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu. Mungu ndo anayejua kesho. Atuamshe salama basi.
Mbona kama una wasiwasi? Mbona kama una wasiwasi?
Sina wasiwasi, sema njaa inaniuma.
Njaa inauma au sio? Ila kesho
Lingi litaongea.
au sio? Bwana kila la heri. Lakini pia kuna wadada na wanawake ambao wanajua labda ngumi ni za kiume tu.
Amina.
Una nini cha kuambia?
Ngumi sio za kiume tu. Napenda tu kuwaambia kwamba ngumi mchezo kama ni mchezo kama michezo mingine. Kwa hiyo napenda kuwashauri wajitokeze kwa wingi.
Lakini kuna baadhi ya mabondia nimeongea nao wamezamilia, wamesema wamezamilia kuua. Sasa kwenye mchezo kuna kuuana kweli?
Inategemea. Inategemea.
Ajali kazini.
We ajali kazini.
Bwana kila la heri.
Amina.
Hamna noma. Jina? Okay. Bwana Lailati, mambo vipi?
Poa.
Inakuwaje?
Kama kawaida.
Naona mmepima uzito, uzito umekaa sawa. Yaani maana hili pambano lipo na kila kitu kipo, yani nadhani kwenye maandalizi kila kitu kipo sawa. Sasa wewe labda una nini cha kutuambia mashabiki zako?
Nataka kuambia kitu watu wa Chunya wajipange kuangalia ngumi nzuri. Kubwa tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie uzima kesho asubuhi.
Au sio? Na mpinzani wako amesema kwamba yeye hataki kuongea sana, atakuonyesha tu kwamba kwenye ringi nini ringi litaongea. Wewe unamwambiaje mpinzani wako?
Cha kumwambia ajipange vizuri kwa sababu kayakanyaga.
Au sio? Bwana umeshapambana mapambano mangapi mpaka sasa?
Mpaka sasa na game moja.
Eh?
Game moja.
Game moja. Kwa hiyo hii ni ya pili.
Hii
Kwa hiyo ya kwanza ulishinda, ulishindwa?
Nilishinda.
Ulishinda. Kwa hiyo unataka uendeleze rekodi yako vizuri, si ndio?
Mwenyezi Mungu ata bless.
Lakini pia kuna mashabiki zako ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania ambao naamini huenda kupitia siku ya kesho au wanakufuatilia. Una nini cha kuambia mashabiki zako?
Nataka kuambia waendelee kunipa support kama hii, Mwenyezi Mungu atasaidia.
Angalia kamera. Ehe, waambie kwenye kamera.
Napenda kuambia mashabiki zangu waendelee kunipa support, Mwenyezi Mungu atasaidia. Kana tunarudi nao mabingwa.
Mkanda unaenda Dar es Salaam. Lakini pia mpinzani akasema mkanda uondoke hapa.
Dar es Salaam. Itajulikana kesho kwenye ligi.
Kesho tuongea. Bwana kila la heri.
Sana.
Bwana mambo vipi?
Safi.
Inakuwaje?
Fresh.
Mbona kinyonge au ndo au sio?
Sio kinyonge. Yeah.
Bwana unamwambiaje mpinzani wako?
Mpinzani wangu ajipange.
Au sio? Wewe umetokea wapi?
Kutokea Mbeya.
Okay, bwana nimesikia mpinzani wako anatokea huku Chunya, wilaya ya Chunya. Na umeibeba wilaya ya Mbeya mjini kule. Unawaahidi nini watu wa Mbeya mjini?
Watu wa Mbeya wa mjini wajiandae tu kwa ushindi.
Au sio? Lakini pia natamani kujua mashabiki zako ambao wanakufuatilia, unawaahidi kwamba mpinzani wako raundi ya ngapi atoboi?
Ya pili ya Toboi.
Eh?
Ya pili ya Toboi.
Raundi ya pili atoboi. Utampa ngumi gani? Ngumi yako sasa hivi imekuja na jina gani?
Ngumi yangu atakaa.
Eh. Atakaa. Hamna noma mwanangu, nakutakia kila la heri. Hamna noma.
Swali ni aje?
Inakuwaje?
Mambo ya maana mzee.
Naona umekuja na watu wazito.
Eh, ndio maana Chunya mabegani.
Au sio?
La.
Bwana askari, wewe niambie umejiandaje na pambano la kesho?
Oya, babu wewe. Yaani maelekezo babangu kama unavyojua. Huku Chunya hajaitoka mtu. Yaani siku tunapochi miamba, sisi tunapiga makarai, kwa wanangu wewe. Kwa wanangu wewe. Kesho hawezi kuangusha.
Unamwambia nini mpinzani wako?
Yaani mpinzani wangu anaona kama ametoka mbali babangu, ambiwe usikae karibu.
Lakini pia kuna mashabiki ambao wanakuamini na wanapenda unachokifanya, unawaahidi nini siku ya kesho?
Mimi naahidi kesho raundi 6 atoboi.
Au sio?
Yeah.
Eh bwana poa, lakini naona pia wababe wa kutosha. Ulikuwa unahofia nini sasa? Mbona mkuja na wababe wengi?
Maana mmejua bondia leo siku ya leo ya mwisho anaweza akarusha chupa akaniumiza akashindwa kupambana kesho. Fikishi ni vingi.
Au sio?
Yeah.
Bwana kila la heri.
Nashukuru sana.
Hamna noma.
Mia.
Huyo ni askari 66 akiwa anaongea naye ya kwake kupitia kwenye ADT Media. Eh bwana usiondoke, tuko hapa, tuko live.
Kutoka Mbeya, baba wa Bukombe wakiwa wanaenda kukutana.